Ndugu wanahabari, kwanza awali ya yote tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu kwa ajili ya kutuwezesha wananchi wa jiji la Tanga na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kuuona mwaka huu wa 2022 kuanzia Januari mosi mpaka mwisho wa Desemba hii. Tumekuwa wengi wetu tumekuwa na afya, tumekuwa na furaha, tumekuwa na amani na tumeishi vizuri chini ya serikali yetu kuu, lakini chini ya halmashauri ya jiji la Tanga. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiwezesha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliongoza taifa hili vizuri katika kipindi chote cha mwaka huu na mpaka kwenda kwenye hatima ya mwaka huu. Kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya, ampe hekima zaidi na busara zaidi, ili aweze kutuunganisha na kutusimamia na kutuelekeza na kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza majukumu yake ya msingi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi mapana ya umma wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jiji la Tanga, naomba nichukue fursa hii kuambia kwamba Halmashauri ya Jiji la Tanga chini ya Baraza la Madiwani na Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu tumefanya mambo mengi katika mwaka huu wa fedha wa 22/23 na sasa hivi tunamaliza robo ya pili. Katika robo hii, robo hizi mbili tumefanya mambo mengi. Tumeweza kupeleka fedha kwenye soko la Mlango wa Chuma takribani milioni 250. Tumepeleka fedha kwa ajili ya shule ya English Medium kule kata ya Maweni. Tumepeleka fedha kwa ajili ya soko la Deep Sea. Tumepeleka fedha kwenye ukarabati na ujenzi wa shule mbalimbali kupitia fedha za mfuko wa jimbo, kupitia fedha za mapato ya ndani, lakini pia fedha za mfuko wa jimbo za Mheshimiwa mbunge zimeweza kuweka taa katika kata ya Ngamiani Kaskazini, kata ya Ngamiani Kusini, kata ya Ngamiani Kati na katika kata ya Central. Hizi zote ni katika shughuli za maendeleo katika jiji letu la Tanga. Tumeweza kutoa mikopo kwa kota mbili tatu zilizopita na kota hii ya kwanza ya mwaka 2022/23 takribani bilioni 2 na milioni 88, vikundi zaidi ya 211, wanawake, vijana na walemavu na mambo mengi mengi mengi. Lakini pia tumeweza kupata fedha kutoka serikali kuu ambazo tumepewa fedha mwaka huu tu wa kujenga madarasa 29 takriban milioni 580, na madarasa hayo yamejengwa na yamemalizika kwa ajili ya kuweza kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao. Na tumepata fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule ya Old Tanga milioni 450. Tumepata fedha kuboresha bweni la shule ya sekondari ya Usagara milioni 450. Tumepata fedha kwa ajili ya kumalizia kitega uchumi pale Kange. Tumepata fedha za uendeshaji wa halmashauri yetu zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ulipaji wa mishahara na uendeshaji wa shughuli za halmashauri za kila siku kwa mwaka wa fedha huu wa 22/23. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukrani zetu kwa Wizara ya TAMISEMI iliyo chini ya Ofisi ya Rais, na tunatoa shukrani pia kwa wananchi wote wa jiji la Tanga kwa ushirikiano kwa kipindi hiki chote cha mwaka huu wa 2022. Mwisho, nichukue fursa hii kuwaomba wakazi wa jiji la Tanga na wananchi wote kwa ujumla Pamoja na shughuli nyingi za kimaendeleo zilizofanywa ndani ya mwaka huu kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumefanya mpango wa post code. Kwa hiyo tumeweka miundombinu ya post code katika mitaa mingi na zoezi linamalizika na linaendelea sehemu nyingine ambazo bado hawajapata hizo post code. Tuwaombe wakazi wa jiji la Tanga, miundombinu ile ya post code ya majina ya barabara, majina ya mitaa, namba za nyumba wailinde, kwa sababu ni fedha zimewekezwa kwa ajili ya Watanzania kuweza kujua mahali wanapoishi, kujua mitaa wanayoishi, kujua barabara wanazoishi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, niwaombe wananchi wa jiji la Tanga waimarishe na kulinda miundombinu yote iliyowekwa kwa ajili ya postcode, lakini waelewe kwamba ni uwekezaji mkubwa umewekwa na ni fedha za wananchi, kwa hiyo watumie kuzilinda. Na mwisho kabisa nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea wananchi wa jiji la Tanga mwaka mpya wa 23 uwe mwaka wenye heri, uwe mwaka wa furaha, uwe mwaka wa mafanikio. Tuendelee kushirikiana baraza la madiwani na mheshimiwa mbunge wetu kuhakikisha kwamba jiji la Tanga linakuwa jiji la mfano katika majiji 6 ya Tanzania. Tunashukuru sana wananchi wa jiji la Tanga kwa ushirikiano wenu wote mliotupa katika kipindi hiki, na sisi wawakilishi wenu tukiongozwa na mheshimiwa mbunge na baraza zima la madiwani tunawaahidi kwamba tutaendelea kwenda kuisimamia serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba tunatengeneza maisha bora na kuchagiza maendeleo kwa wananchi wote wa jiji la Tanga kwa maslahi ya jiji la Tanga, lakini kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Niwatakieni heri ya mwaka mpya 2023, uwe wa heri, furaha, baraka, amani na utulivu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.